Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya nyanda ya juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini ikijumuisha mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, huku mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na hapo kesho matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda ya juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua, huku maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Singida na Dodoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, ukanda wote wa pwani ukijumuisha mkoa wa Ruvuma anatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto nyuzi 33. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi 31. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi 30. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi 31. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi 24. Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi 32. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi 26. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda au wakati kama huu.